Karibuni mabibi na mabwana kwenye chaneli hii kwa lengo la kujifunza au kutambua faida za kunywa maji mwilini. Tumekuwa tukichukulia ni swala la kawaida sana kutumia maji kwa siku, lakini tunaomba au nawaomba mtambue faida za kunywa maji mwilini, hususani katika kukinga magonjwa mbalimbali. Wanasayansi wanasema maji si sehemu ya kundi la chakula, lakini maji yana umuhimu mkubwa sana kiafya katika kufanikisha kazi mbalimbali mwilini. Pia viungo vingi vya mwili viweze kufanya kazi vinahitaji maji, na zaidi ya 60% ya maji ya uzito wa mwili, zaidi ya 60% ya maji ya uzito wa mwili ni maji. Ina maana uzito wetu 60% yote ni maji kwenye mwili wetu. Hivyo maji husaidia mwili kufanya kazi mbalimbali pamoja na hizi zifuatazo. Wataalamu wakaendelea kutuambia maji husaidia kuzuia uwezekano wa kupata baadhi ya magonjwa kama vile saratani ya tumbo, kibofu cha mkojo, mawe kwenye mkojo, endapo tu yataponywea kwa kiasi kinachotakiwa. Ina maana maji kuna kiasi ambacho kinatakiwa kitumike kwa siku, kwa mwezi na kadhalika. Endapo kiasi hicho kitafikiwa, basi zina nafasi kubwa ya kusaidia kuepusha na magonjwa hayo ambayo nimeyataja, ikiwemo ni saratani ya utumbo, kibofu pamoja na mawe kwenye njia ya mkojo. Lakini pia wakaja wakatuambia kwamba faida nyingine, maji husaidia kupunguza uchovu wa mwili. Na ndio maana tunashauriwa unapohisi hali ya uchovu ni vizuri ukakimbilia maji ukanywa ili kurudisha mwili wako kwenye hali ya kutokuchangamka na kufanya mwili kuchangamka zaidi au endapo unakuwa umechoka. Lakini pia wanasayansi wakatuambia maji husaidia kurekebisha joto la mwili. Kuna wakati miili yetu inachemka, hususan nyakati za usiku au baada ya kazi. Ili kuweza kupoza mwili, tunashauriwa kunywa maji japo lita 1 au 1.5 kwa siku. Bado haitoshi, wanasayansi wakaendelea kutufundisha umuhimu au faida ya kunywa maji. Wakatuambia husaidia katika uyeyushaji wa chakula, usafirishaji wa virutubishi na ufyonzaji wa virutubishi mwilini. Ina maana maji kazi yake kubwa inasaidia kufanya uyeyushaji wa chakula ambacho tunatumia ili utumbo uweze kupokea na uweze kusafirisha zile nutrients kuelekea sehemu mbalimbali za mwili. Lakini ufyonzaji ule au usafirishaji ule yote yanasaidiwa na maji. Lakini wanasayansi bado wakaendelea kutufundisha na kutuambia maji husaidia kuondoa uchafu na mabaki ya uchafu mwilini kwa njia ya jasho na mkojo. Ina maana mwili wetu sisi huwa tunatengeneza mabaki au uchafu, lakini uchafu ule au tunaita sumu mwilini zote zinatoka kwa njia ya jasho na mkojo. Endapo utakunywa maji ya kutosha, basi jasho utakalolitoa au mkojo utakaokojoa itakuwa imepelekea asilimia kubwa ya kuamini kwamba zile sumu zilizokuwa mwilini zimetoka. Lakini pia wakaendelea kutuambia maji husaidia katika kutengeneza maji yanayopatikana katika viungo vya mwili kama vile viwiko, magoti, hivyo husaidia viungo hivyo viweze kufanya kazi vizuri. Ina maana miungo yetu, kwenye viungo vyetu kuna asili ya maji, lakini maji ambayo tunayatumia yanajumuika na yale na yanasaidia vile viungo viweze kufanya kazi kama ilivyotakiwa, ikiwemo magoti, viwiko, vifuti na viungo vyote vya mwili. Bado wakaendelea kutuambia maji husaidia katika kutengeneza sawa, tumeshaiona. Wakatuambia au wakatushauri, je, tutumie maji kiasi gani kwa siku? Wataalamu hawa wakatushauri tena wakituambia kwamba lita 1.5 kwa siku hutumiwa na mtu mzima. Ina maana umri wa utu uzima wao wakashauriwa kutumia maji lita 1.5 kwa siku.
Maana yake inaweza ikazidi hapo, lakini siwe chini ya hiyo lita 1.5 kuanzia siku ya hiyo asubuhi ulipoamka mpaka jioni unapokwenda kulala. Maana utakapotumia maji haya kwa wingi ndivyo utatoa jasho mwingi mwilini au utatoa takasumu mwingi kwa njia ya mkojo. Lakini kama utakuwa unatumia maji pungufu ya hapo, unahatarisha zaidi mwili wako au organ ikiwemo kibofu kushindwa kufanya kazi yake kama ilivyopaswa. Au magoti, wengine walalamika magoti kuuma au kusuguana, yote ni kwa sababu ya mwili umekosa maji ambayo yatasaidiana na maji yaliyokopo mwilini ili kusababisha hizo viungo viweze kufanya kazi iliyopaswa kufanya. Lakini akatuambia watoto kuanzia miezi 6 wapewe maji kulingana na uhitaji wao. Ina maana watoto waliokuwa na umri wa miezi 6 sio unampa maji kama unaotaka wewe. Mpe maji kulingana na uhitaji wake. Anapohitaji maji mpe tu kiasi, na inashauriwa usimpe maji baada ya kula, sio kabla. Yaani tafsiri yake ni kwamba mtoto anataka kula, unaanza kumtangulizia na maji, si vema. Ni vema ukampa chakula kwanza, atakapomaliza basi mpatie maji kwa kile kiasi anachohitaji yeye, na sio kumpa maji kabla ya chakula. Lakini pia haitoshi, wakatuambia mtoto mwenye miezi chini ya miezi 6, watoto hawa hawaruhusiwi kupewa maji wala chakula zaidi ya ziwa la mama yake pekee. Tunaamini umri wa mtoto wa chini ya miezi 6 haujafikia ule wasaa wa wao kupewa vyakula vingine, ambapo mwisho wa siku kama itatokea utaenda kuvuruga au tumbo wao na kusababisha maradhi mengine ya mwili juu ya afya ya mtoto. Lakini wataalamu hawaitoshi, wakatuambia namna mwili unapopoteza maji. Je, mwili wako unapotezaje maji kama unakunywa maji ya kutosha? Lakini je, mwili unatoaje maji mwilini? Wakatuambia kuna vitu vitatu au njia tatu. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha joto kali. Hapa utakuwa na jasho mwingi mwilini, na tunavyojua kipindi cha jua kali watu wengi wanatoka na jasho jingi. Sasa kile kipindi cha mwili unapotoa jasho ndivyo kimwili unavyoweza kupoteza maji kwa wingi. Njia ya pili, kuhara au kutapika. Hapa tunamaanisha hususan kwa wagonjwa ambao wanahara na kutapika. Hii inakuwa ni dalili mojawapo ya hatari ya huyo mtu kuelekea kiashiria cha kupoteza maji mwilini na hivyo kuhatarisha afya yake. Na mara nyingi ikitokea hali kama hiyo, huwa tunawashauri basi mwapeleke kituo cha haraka kwa ajili ya kupata ushauri na matibabu zaidi ili kurudisha madini na maji yaliyopotea mwilini kulingana na kuhara au kutapika. Ni hatari zaidi kwa watoto wanapokuwa na dalili hizi. Si dalili nzuri za kukaa nazo nyumbani mtoto, ni bora ukamkimbiza kwenye kituo cha afya ili aweze kupata ushauri wa madaktari na kupata matibabu mengi zaidi. Lakini njia ya tatu, wataalamu wakatuambia mtu anawezaje kupoteza maji. Wakasema unywaji wa pombe kupita kiasi. Tunagundua au tunatambua kwamba pombe zinapotumiwa kupita kiasi humpelekea mtu kwenda msalani au kupata haja ndogo mara kwa mara. Hivyo kitendo cha kwenda mara kujisaidia haja ndogo mara kwa mara kinahatarisha afya yake ya kupunguza maji mwilini na hivyo kumsababishia maji kukauka, na wakati mwingine mtu mwingine anaweza akapoteza maisha. Hivyo wataalamu wametuomba au wanatushauri tuweze kutumia maji ikiwezekana lita 1.5 kwa siku, kama chupa niliyoishika mimi. Hii ni maji ya lita 1.5, na kwa bahati nzuri siku hizi zinakuwa zimeandikwa kama nembo inayoonekana hapo. Hiyo ni lita 1.5. Ukitumia hii kwa siku nzima au zaidi ya hii, mwili wako utakuwa ni imara zaidi, na wakati mwingine unaweza kuboresha afya ya ngozi na kuonekana ni kijana kumbe ni mzee. Au ukatumia hii ambayo hii ni nusu, nafikiri ni nusu lita, ina 500 ml. Ukitumia hii maana yake itabidi utumie chupa 3 kwa siku au zaidi ya hii, maana yake wewe utakuwa na afya nzuri na utaboresha pia ubongo na mwili na pamoja na kibofu. Tunashauriwa kunywa maji ya kutosha hata kama unaumwa au hata kama una tatizo lolote la kiafya. Mungu akubariki, endelea kunifuatilia na kujifunza zaidi. Kama huja subscribe, endelea kusubscribe. Kwa shauri na maoni unaweza ka comment hapo chini. Asanteni sana, Mungu awabariki.